Three-time defending Superbike champion in the East Africa Superbike Championship.
Karibu tena. Nairobi imetajwa kuwa jiji lenye utajiri mkubwa Afrika Mashariki, lakini mkondo wa kisiasa unaashiria mabadiliko makuu huku serikali kuu ikizidi kuongeza makini yake humu jijini kutoka maendeleo hadi siasa. Mark Namaso anaangazia msururu wa matukio juma hili Nairobi. Je, Gavana Sonko anapokonywa uongozi wa jiji?
Rais Kenyatta ameonekana kuongeza makini yake jiji la Nairobi. Hapa kwenye bustani ya Michuki eneo la Ngara, anazungumza moja kwa moja na machifu wa jiji la Nairobi.
Kila mmoja wenu ako na jukumu ya kuhakikisha ya kwamba mumelinda, mumesafisha mazingira yenu.
Tukiongeza na ujio wa huduma za jiji Nairobi NMS chini ya Jenerali Mohamed Badi, mkono wa serikali unazidi kuonekana kuanzia katikati ya jiji hadi mitaa ya mabanda. Naye Gavana Mike Sonko akionekana kushangazwa na kile kinachoonekana kuwa uvamizi wa himaya yake.
Uongozi si maendeleo peke yake. Uongozi bado ni kujali maslahi ya wale watu wametuweka uongozini. Kwa hivyo jenerali, tuheshimiane.
NMS pia imetengewa bajeti nono. Kwa mfano, waziri wa fedha kwenye bajeti ya mwaka 2020-2021 aliipa NMS shilingi bilioni 15.9 kutoka kwa mgao wa usawazishaji wa kaunti ya jiji la Nairobi. Wakati huo jumla ikifika shilingi bilioni 26.4.
Security gani?
Mbali na fedha, siasa za Nairobi pia zimeiga mabadiliko. Hata baada ya kesi za tume ya EACC kumzuia gavana kufika City Hall apendavyo, vurugu kwenye bunge la kaunti zimeendelea. Juma hili tu, baada ya kuonyesha umahiri wa kupambana na mahasimu wake, Spika Beatrice Elachi alisalimu amri na kuondoka.
Want to humbly tender my resignation to His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta, the President of the
Tutasupport, na mimi nawanyenyekea wananchi, msupport rais, msupport miradi. Tuko na shida mingi ambayo Sonko asingeweza kumaliza peke yake.
I, Benson Mutura Kang'ara.
Siku tatu baadaye, Benson Mutura akateuliwa, akachaguliwa na kuapishwa. Hotuba yake ya kwanza ikataja umuhimu wa kuunga mkono NMS.
Nairobi Metropolitan Services ni shirika lazima tulishike mkono. Kwa hivi sasa ni kama ule mtoto mdogo anachuchumaa.
Ni juma hili tu ambapo rais alizungumza moja kwa moja na Gavana Mike Sonko kuhusu uhusiano wake na Jenerali Badi wa NMS.
Sonko, wacha siasa. Jemedari hana haja na kiti ya governor, hana haja na kiti ya MCA, hana haja na kiti ya speaker.
Sonko akitangaza kutompinga Badi wala shughuli za NMS.
Sina mambo mengi, going forward mtakuwa mnatuona pamoja tukifanya kazi pamoja.
Tumepatana, ile tofauti yetu baina yetu imeisha hivi leo.
Hesabu za idara ya takwimu na idadi ya watu nchini KNBS mwaka 2019 zaonyesha kati ya mwaka 2013 hadi 2017 Nairobi ilichangia asilimia 21.7 ya pato la nchi, ikifuatwa na Nakuru kwa asilimia 6.1, Kiambu asilimia 5.5 na Mombasa asilimia 4.7. Kumaanisha kwenye pato la Kenya la dola bilioni 95.5, Nairobi inazalisha angalau dola bilioni 20 kila mwaka. Rais akionekana kufedheheshwa na hali ya jiji.
Hawana barabara, hawana stima, hawana sewage, na bado tunasema mji mkuu wa Nairobi ni mji.